Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi huu wa siku hizi tunafunga siku 40, tunakula kila jioni, Kila jioni, Alafu mchana tunagonga maji ya kutosha na kila kitu, umenielewa? Alafu tukijisikia vibaya wengine wanashika ka glass ka juice, wanagonga na ka juice kidogo. Alafu tukifika jioni tunafungulia na menu double portion. Menu double portion. Yaani kuanzia andazi la asubuhi unalo, alafu kitimoto ya mchana unalo, alafu na chips mayai ambayo ungekula usiku na yenyewe unafanyaje? Unalo. Alafu tunaigonga sasa tunasema tuko kwenye mfungo, ni sawa kabisa. Kwa hiyo cha pili ambacho kinatuonyesha au dalili ya pili ambayo ilikuwa inatuonyesha sisi ya kwamba mtu ni wa kiroho, mtu alikuwa anafunga. Nitarudi hapa kwenye kufunga. Lakini dalili ya tatu ambayo ilikuwa inatuonyesha kwamba mtu ni wa kiroho, mtu ni wa kiroho ni huyu mtu alikuwa hakosi ibada. Hakosi ibada. Kwa hiyo utamkuta mtu katika ibada zote. Yaani tulikuwa tuko radhi, umepewa kazi, ukimbizane kuimaliza kazi maadamu hukosi ibada. Hukosi ibada. Ibada haikuwa inachukuliwa kama tendo tu la kwenda kumsikia Mungu, lakini ilikuwa ni tendo mojawapo inachukuliwa kama tendo letu la kuonyesha ukiroho wetu. Lakini ibada palikuwa ni mahali ambapo tunajua ya kwamba tunaenda kukutana na Mungu. Acha ibada za siku hizi ambazo watu wanakuja kanisani kama sehemu ya miadi ya kukutania. Sisi ibada ilikuwa ni mahali pa kwenda kukutana na Mungu. Kwa hiyo unajikuta mtu kweli anakuja ibadani na anakuja akiwa na lengo la kukutana na Mungu. Hata namna yetu ya kuvaa siku ya ibada ilikuwa tofauti. Ulikuwa unakuta mtu ana nguo moja, labda suruali na shati, atahakikisha ameifua, ameipasi kwa ajili ya Jumapili au siku ya ibada, kwenda ibadani kukutana nani? Na Mungu. Kwa hiyo ibada ilikuwa katika namna hiyo. Uchaji ulikuwa mkubwa sana. Watu ukiwakuta wanaimba, hawakuwa wanaimba for the sake tu ya kuimba, lakini walikuwa wanaimba wakijua, yani assumption ambayo tulikuwa nayo ni kama Mungu amesimama hapo mbele yetu hapo, alafu sasa tunaonyesha jinsi ambavyo sisi ni wa kiroho katika swala la kuimba, kusifu na kuabudu. Kwa hiyo ni majasho yatakutoka, kama ni kucheza utacheza, kama ni kuruka utaruka, yani inakuwa hivyo. Ndio unaonyesha ukiroho uliokuwa nao. Pamoja na ujinga tuliokuwa nao, lakini tulikuwa tunampata Mungu katika hilo. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne ambalo lilikuwa linaonyesha kwamba mtu ni wa kiroho nyakati zile, na ambazo hizo kanuni hazijabadilika hata sasa, ni hizo hizo. Ilikuwa inaonyesha ni utoaji wa mtu. Utoaji wa mtu. Kwenda ibadani ulikuwa uwezi ukatokea ibadani bila kuwa na kitu cha kutoa. Huna fedha, utabeba kitu cha shambani kukileta kama ibada. Tulikuwa hivyo. Huna fedha, utaenda kwenye kapu la unga nyumbani kwako, utamega sehemu ya unga. Victor unanielewa, eh? Unamega sehemu ya unga ulionao, unauweka kwenye mfuko, unakuja nao kama sehemu ya sadaka. Unabeba sehemu ya sukari, utakata, una mche mmoja utaukata nusu, nusu utaifunga vizuri, italetwa kama sehemu ya nini? Ya sadaka. Kwa nini? Watu walikuwa na mindset, mtazamo ambao siwezi kutokea, na neno kubwa lilokuwa linatuongoza, huwezi ukatokea nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja hivi. Sasa hivi vitu ukiona mtu anatoa sadaka, ukiona mtu anaomba, unaona mtu anafunga, unaona mtu tunafanya tafakari ya neno. Hilo lilikuwa jambo jingine, tafakari ya neno. Mnakuwa na vipindi vya kutafakari neno, Bible studies. Bible studies, mahali pa kujifunza neno, mnajifunza neno, mnatafakari neno. Ilikuwa ni nadra sana kukuta watu ndani ya kanisa ambao hajui mistari. Yaani ulikuwa unajiwekea target mistari 5, 10, 20, angalau kila wiki, kila mwezi unaielewa, unaikalili, una memorize, unajua. Moja kati ya ukiroho tuliokuwa tunaoneshana ukiwa mhubiri kama mimi ni ushahidi ya kwamba mimi ni mhubiri wa kiroho kuliko wewe. Tulikuwa tunaonyeshana umwambafai kwa kuonyesha kwamba naweza nikafanya mahubiri na kukoti maandiko bila kuangalia yameandikwaje. Yaani nayasema kutoka kichwani. Kwa hiyo ukiyasema kutoka kichwani, wenzako wanajua jamaa liko la kiroho kuliko sisi. Sasa haya yote ni mambo ya kawaida tu ambayo hata wakati mwingine kweli anaweza asionyeshe ukiroho, kwa sababu kwamba ni memorize hainifanyi kuwa mtu wa kiroho, lakini yalikuwa yanatusaidia katika hali ya kwetu ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Na kingine ambacho kilikuwa kinatuonyesha kwamba huyu mtu ni wa kiroho na ambacho hata sasa kinapaswa kituonyesha kwamba huyu mtu ni wa kiroho, ndio yetu ilikuwa ndio na hapana yetu ilikuwa hapana. Ukimwambia mtu kesho saa 10 nitakuja, kesho saa 10 kasoro 5 kasorobo upo.
Ukimwambia nimeweka ahadi ya shilingi 5,000 nitaitoa Jumatatu, kweli Jumatatu unaitoa. Kwa hiyo ilikuwa inatufanya mtu wa jinsi hiyo unamtafsiri na kumuona anatimiza, huyu ni mtu wa kiroho. Kwa nini? Akikwambia neno, neno lake limethibitika. Hakwambii maneno kwa sababu anakupamba. Sasa haya mambo yote niliyoyasema, mambo kama sita haya, hizi dalili sita za mtu wa kiroho ambazo sisi tumekuwa nazo kule nyuma, ukiziangalia katika kanisa la leo, hizi dalili zimepungua sana. Zimepungua sana. Leo sio ajabu kukutana na mtu anakuambia mama mchungaji ameokoka wala hana Biblia. Hana Biblia. Muulize hata vifungu vitano vya Biblia anavyovijua, hana. Unaweza ukamwambia fungua kitabu cha Daudi hapa, fungueni kitabu cha Daudi. Na utashangaa mtu anashika Biblia na anaanza kufungua kitabu cha nani? Anatafuta kitabu cha nani? Cha Daudi. Yaani inatupa mashaka sana kwa habari ya ukiroho wako. Maana ulikuwa unasema ukiwaambia tufungue kitabu cha Daudi, wanakuambia ah, we vipi? Yaani kwetu sisi kule ilikuwa inakwambia we vipi? Hamna kitabu cha Daudi. Ukiambiwa fungua kitabu cha waraka wa watatu wa Yohana sura ya 3, mtu anakuambia haipo. Hahitaji kufungua, afike pale ndio akwambia haipo. Tulikuwa tunajua tu haipo. Ni hivyo. Fungua Mwanzo sura ya 51. Hakuna mtu utamwona anang'ang'ana kufungua Biblia. Sababu tulijua tu hakuna Mwanzo sura ya 51. Bwana asifiwe sana. Haipo. Lakini leo unaweza kusema fungua Mwanzo sura ya 51 na watu wamekazana, wanang'ang'ana kuitafuta Mwanzo sura haipo. Kwani hawasomi Biblia? Leo unamsikia mtu anasema hivi, Mungu amesema jisaidie na yeye atakusaidia. Hilo andiko halipo. Halipo. Ulikuwa unaweza ukasema niambie Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 15 unasemaje? Unaona mtu anainua mkono bila kufungua Biblia na anakwambia Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 15 na unasemaje? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ulikuwa na kawaida ya kukaa na unakaa una memorize, unakalili baadhi ya sura katika Biblia. Kuna sura tulikuwa hata hatuzisomi kwenye Biblia. Zaburi ya 23 hatuisomi kwenye Biblia, tunaisema kutoka kichwani. Bwana asifiwe sana. Zaburi ya kwanza unaisoma kutoka kichwani. Zaburi ya 150 unaisoma kutoka kichwani. Yaani hizi ni zaburi ambazo hizi zaburi zenye mistari 4, 5, 6, 10, 15, 20, 25, hizo tulikuwa unazungumza kutoka kichwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakuonyesha dalili ya nje tu inakuonyesha huyu mtu ni wa kiroho au sio wa nini? Wa kiroho. Ulikuwa unamkuta mtu ana Biblia na Biblia huikuti mpya siku zote. Ukiikuta Biblia ni mpya ya mtu siku zote, ni dalili ya kutosha kwamba hasomi Biblia. Uwezi ukawa na Biblia mpya kila siku. Ikiwa mpya ni dalili usomi. Dalili ya kwamba unaisoma ina mistari na rangi zimepigwa mbalimbali, tumecholewa, ina vikaratasi vimepangwa mle ndani, eh? Ndio ulikuwa unasema huyu mtu wa nini? Wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini leo kanisa halifungi. Ukifunga watu wanakuambia agano la kale. Ukiwaambia watu njoo na sadaka, tumefika mpaka we are questioning, tunaanza kudebate fungu la 10 la agano la kale, agano jipya, agano la kale, agano ujinga, utoto, kuto kumpenda Mungu ndiko kuliko kutujaa. Tunatafuta mianya yote ya kuponyoka. Ulikuwa uwezo ukatangaza mkesha alafu ukamkuta mshirika amelala nyumbani. Lakini leo tangaza mkesha. Tutakwambia unajua mchungaji, kesho asubuhi saa 3 ninatakiwa kwenda kazini. Saa 3 na unashindwa kuja kwenye mkesha. Ulikuwa unatakiwa tu unakuja unafanya mkesha wako mpaka saa 10, ukilala kuanzia saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2 unajiandaa na saa 3 uko kazini, umeenda vizuri na unafanya kazi vizuri. Leo mtu akifunga siku 3 kavu ni ushuhuda hapa madhabahu. Shuhuda hapa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amenisaidia. Siku 3 kavu sijala, lakini ulikuwa unakunywa maji. Sasa sisemi ni mbaya, mimi nazungumza kuna vitu vya kiroho vinapungua.
Vitu kama uasherati kwenye makanisa ya kiroho ilikuwa sio swala la debate, swala la kulizungumzia. Lakini leo unakuta vijana kabisa wa kilokole wameokoka, wanakuambia unajua mchungaji, utakatifu ni mgumu sana. Wewe hivi unawezekana mchungaji? Hivi mchungaji unaweza kumchumbia mdada mpaka mkaingia kwenye ndoa bila kugusana? Ah? Yaani tumefika huko. Hebu mwambie tumefika huko. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunakutania nyumbani kwa mzee wa kanisa. Mama amekaa maili 2 na wewe umekaa maili 1 na mnapiga story na katikati yenu yuko mzee wa kanisa. Sasa sisemi ya kwamba ndoa za wakati ule zilikuwa nzuri, mimi sisemi hivyo. Ila nataka nikwambie kitu hiyo utakatifu, we were valuing utakatifu. Tulikuwa tunathamini utakatifu. Ikishafika kigiza kimekuja hivi, hamwezi mkatembea watu wa jinsia mbili tofauti pamoja. Kwa hiyo utakuta kakundi ka wadada tumekatanguliza mbele na kakundi ka wanaume ndio tuko nyuma yao tunatembea. Hamwezi mkatembea pamoja. Tunatunza ushuhuda. Asante. Ulikuwa uwezi ukaenda nyumbani kwa dada Dennis peke yako, lazima umtafute mkaka mwenzako uende naye kutunza ushuhuda. Lakini sasa hivi unamkuta dada nyumbani kwa kaka kafunga na kanga moja tu hivi, alafu anakaangiza na anaosha na vyombo. Unajiuliza, pana ushuhuda hapa? Hapa pako salama hapa? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unamsikia kaka hapa anakuambia, dada anakuambia, Bwana asifiwe mchungaji, ninaenda likizo, naenda kumtembelea mchumba wangu. Yuko wapi? Dodoma. Ah, anaishi kwa wazazi wake? Hapana, amepanga, ana nyumba yake. Utafikia wapi? Nitafikia kwake. Kwa hiyo itakuwaje? Ah, yeye atalala chumba kingine na mimi nitalala chumba kingine. Wewe, mwili ni ule ule tuliokuwa nao sisi na huo mlionao ninyi. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwepo vilipokuwa katika maisha ya watu vilituonyesha ni wa kiroho. Sasa leo nataka nizungumze kwa habari ya kwa nini tunafunga. Why are we fasting? Kwa nini tunafunga? Na nazungumza hivi, nakumbuka wiki iliyopita, nafikiri ilikuwa siku ile wiki iliyopita, ilikuwa kama siku ya ilikuwa ni siku gani ile? Siku ya Jumatano nafikiri, tulipokuwa katika maombi ya uweponi, nikiwa nimekaa hapo nikawa ninamsihi Mungu kwa habari ya nini nizungumze katika ibada hizi, niendeleeje kutokea pale nilipokuwa. Ghafla nikasikia tu ndani yangu ikianguka lile neno la Mathayo Mtakatifu sura ya 17 na mstari wa 21. Tusome pale Mathayo Mtakatifu 17 na mstari wa 21. Hili neno ndio lilikuja ambalo lisema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Soma tafsiri nyingine nasema, namna hii haiwezekani ila kwa kusali na kufunga, au kwa kuomba na kufunga. Nataka niseme hapa, tunapozungumza habari ya kanisa la Mguso na kwa nini tunafunga, nataka ieleweke kwa watu hivi ya kwamba kuna vitu katika maisha yako vinaweza vikachelewa sana kutokea au visitokee kabisa kama hutakuwa mtu wa kufunga. Yesu Kristo hapa anawasemesha wanafunzi wake baada ya wao kuwa wameshindwa kumponya mtoto aliyekuwa na kifafa. Hao wakawa wanamzungumzisha Yesu, sisi tumejaribu, tumefanya, tumetumia tekniki zote, tumefanya mbinu zote ulizotuelekeza tufanye, lakini mbona kwetu haikutoka? Yesu Kristo akamwambia, namna hii haiwezekani ila kwa kusali na kufunga. Pastor Dennis asubuhi ya leo ametuzungumzisha habari ya maisha ya Yesu Kristo, ya kwamba Yesu Kristo alikuwa na kawaida ya kuamka asubuhi na mapema kabla jua halijatokeza akienda kuomba, lakini mara nyingi pia mchana alijitenga kuomba, na mara nyingi pia jioni, kila jioni aliimaliza siku kwa kuomba. Lakini kikubwa sana cha msingi, Yesu hakuanza huduma yake, Mathayo sura ya 4, hakuanza huduma yake bila kuingia kwanza katika fasting, kuingia kwanza katika mfungo. Alianza huduma yake hapa duniani kwa maombi ya kufunga. Alifunga kwa siku 40.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kufunga katika jamii ya Wayahudi wa wakati ule lilikuwa ni jambo la kawaida katika jamii, kiasi kwamba usipofunga watu walikuwa wanakushangaa. Ni kama sisi wakati zile nyakati tumeokoka, ukiacha kufunga tunakushangaa. Tunakushangaa. Hizi sababu watu wanatoa siku hizi, oh ni mjamzito. Hizi sababu siku hizi watu wanatoa, oh ninaumwa. Sisi kwanza tulikuwa tunaambiwa ukiumwa ndio funga vizuri upone. Msii Mungu, muite Mungu. Sasa inawezekana mkatuambia zilikuwa zamani za ujinga. Ni sawa. Sawa kabisa. Hatukuwa na maarifa na ujuzi kama tulionao hapa, lakini nguvu ya Mungu, ulikuwa unakuja kanisani una feel a tangible power, nguvu ya Mungu inayoshikika katika ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa mchungaji, kwa nini tunafunga? Kabla sijazungumza kwa nini tunafunga, labda nitoe tafsiri kadhaa. Kufunga ni nini? Kufunga ni nini? Kufunga ni namna ya kujitiisha wewe binafsi mbele za Bwana. To humble oneself or yourself before God. Kwa hiyo kufunga ni namna ya kujitiisha mbele za Bwana. Unajitiisha kwa sababu gani? To seek God's guidance, ili kutafuta mwelekeo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ninafunga, ninajitiisha mbele za Bwana ili kutafuta mwelekeo mbele za Bwana and express my dependence on God, na kuelezea utegemezi wangu kwa Mungu. Kwa hiyo kufunga ni nini, mchungaji? Kufunga ni kujitiisha mbele za Bwana ili kutafuta mwelekeo kutoka kwa Mungu, direction, guidance, na kuelezea jinsi ambavyo mimi ni tegemezi kwa Mungu. Kwa maneno mengine, peke yangu siwezi. Kizazi cha leo kimekuja mahali ambacho kinaona kinaweza, kinajaribu kwanza kutatua kwa fedha walizonazo, kinajaribu sana kutatua kwanza kwa elimu walionayo, kinajaribu sana kutatua kwa connection na network walizonazo kwanza. Zikishindwa ndio wanarudi kanisani. Mara nyingi sana nikiwa hapa ofisini ninasikitika, mtu anakuja na kwambia maneno haya, hata wewe ungekuwa mchungaji ungejisikiaje? Sasa sina maana usije kuniambia, lakini mtu anakuambia, mchungaji, hili tatizo nimeenda kila nilikotakiwa kwenda, nimeenda mpaka kwa waganga, nilienda kwa yule, nikasafiri, nimeenda mpaka kule, nimeenda Kigoma, nimeenda Sumbawanga, nimeenda sijui wapi, nimesafiri kote, nimepewa kila dawa, mchungaji, imeshindikana. Sasa nimeamua nije nijaribu na kanisani. Mmeshtuka? Ndio, watu wananiletea hapa. Kwa hiyo kanisani pamekuwa mahali pakuwa pia watu wanakuja fanya nijaribu tena. Pastor, nimechumbiwa. Kila uchumba ukichumbiwa unaharibika. Kila uchumba ukichumbiwa unaharibika. Kila uchumba ukichumbiwa unaharibika. Nimeona nikimbilie kwa Mungu nione kama huyu mwingine atakayekuja na yenyewe tutaingia katika ndoa. Kwa hiyo Mungu amekuwa kama mbadala fulani. Bwana asifiwe sana. Lakini tunapozungumza habari ya kufunga, lazima iwe ni nia, ni namna ya wewe mwenyewe kujinyenyekesha mbele za Bwana, kutafuta uso wa Bwana au maelekezo ya kimungu, na kuonyesha kwamba peke yako huwezi, bali unamtegemea Mungu mwenyewe. Daudi anasema hivi katika Zaburi ya 35 mstari wa 13. Daudi anasema maneno haya. Angalia Zaburi ya 35 mstari wa 13. Daudi anasema hivi, 35 mstari wa 13. Anasema hivi, bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia. Angalia, anasema hivi, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga. Nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Angalia, nataka nifungulie tafsiri ya Kiingereza. Hii Kiswahili nasema vibaya, maana inasema nalijitesa. It does not mean kujitesa. Fungua hata NIV. Anasema I humbled myself. Nilijinyenyekesha mbele zako. Unaona hapa anasema Anasema pale, sio hii, hii ni nini? NIV? Hamna. Bwana asifiwe. Nifungulie NIV. I humbled myself with fasting. Yeah. I humbled myself with fasting. Yaani nilitumia mfungo kujinyenyekesha. Kule anasema nilijitesa. Sasa ukitoka na hiyo tafsiri ya kwamba nilijitesa, kumbe anasema kumbe kufunga ni kujitesa. Haina maana kujitesa. Hapa anasema hivi, I humbled myself with fasting. Ina maana moja kati ya kitu ambacho kitarudisha unyenyekevu katika maisha ya mtu ni mfungo. Kwa maneno mengine, kuna uwezekano mkubwa sana watu wasiofunga watakuwa kichwa rungu. Na ndio maana mama mchungaji, unaona tunapata shida sana na kanisa la leo. Kwani watu hawafungi. Kwa hiyo ni vichwa rungu tu. Ila ukimkuta mtu ambaye anafunga mara kwa mara, moyo wake unatoka kuwa moyo wa jiwe unakuwa moyo wa nyama, unanyenyekeshwa na kufunga. Angalia Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Ezra 8:21. Ezra anasema tulipopita kwenye wakati mgumu tulijinyenyekeza, we humbled with fasting, au kwa kutumia katika kutumia mfungo. Anasema hivi, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Bwana. Kwa hiyo kila wakati unapoingia katika mfungo, lengo la mfungo ni kulainisha moyo wako. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni moyo ulio laini mbele za Bwana ili kusikia na kutekeleza anachoelekezwa na Bwana au anachoelekezwa na viongozi wake. Viongozi hapa maana yake viongozi kama viongozi wa kanisa, viongozi kama wazazi, au viongozi kama viongozi wa serikali, au viongozi katika jamii. Moyo wa nyama, moyo ulio tayari kusikiliza kile anachoambiwa na hauishi kusikiliza, then unafanya. Ezra anasema we humbled, tukajinyenyekeza kwa kufunga. Kwa hiyo waliutumia mfungo kujinyenyekesha. Kwa hiyo leo unapokuja kwenye mfungo, moja kati ya vitu vya msingi sana utakavyovielewa, ukianza kufunga tutaanza kushikia. Kufunga cha kwanza huwa kinaanza kubadilisha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kufunga huwa kuna mruhusu Roho Mtakatifu aonyeshe hali ya ukweli wa moyo wetu ndani. Unapoingia katika kufunga, umempa nafasi Roho Mtakatifu afanye scanning. Nitumie neno hilo, nafikiri mnanielewa. Ukienda benki au kwenye maduka makubwa au airport, huwa unapita mahali fulani alafu kuna kakifaa kanakuambia titititi, kanakuambia kuna kitu umebeba. Wanakuambia rudi nyuma, kivue kwanza, vua heleni. Ukipita tena kanakuambia titititi, vua viatu. Unarudi tena titititi, umebeba nini mfukoni? Ukiangalia una coin mfukoni mwako, anakuambia toa. Yaani kale kakabashini kanakuwa kana kuscan, kana kuchunguza. Kanaona huyu kuna kitu amekibeba, hastahili kuingia. Na sasa kufunga huwa unamruhusu Roho Mtakatifu afanye kitu kama hicho. Yaani nimeingia, kuna kazambi akakakosa katengeneze. Unasikia kuna kakiburi aka kamekuja kashughulikie. Kuna kauzembe katika utoaji kashughulikie. Kuna aka kahali kakuta kwenda kushuhudia kashughulikie. Yaani umemruhusu Roho Mtakatifu afanye scanning. Sasa mtu ambaye hafungi anakosa hii scanning, anakosa hiki chombo cha kumpeleleza. Kwa hiyo unakuta mtu anaenda tu amebeba masilaha, amebeba masindano, amebeba mapini huko ndani ya begi lake, anayo tu hayo yote. Ila kama ungepita kwenye scanning, ungepita kwenye hiki kifaa cha mfungo wa Roho Mtakatifu, kingekuchunguza, kingekupeleleza, kikwambia hili ni eneo unapaswa kushughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa nataka nitoe sababu ziko 10 kama muda utaniruhusu. Haleluya. Nataka nitoe sababu 10, sababu 10 kwa nini tunafunga. Nizitoe sasa katika mpangilio. Ya kwanza, Ezra sura ya 8 mstari wa 23. Ezra sura ya 8 mstari wa 23. Tunapata sababu kubwa sana ya kwanza hapa. Anasema basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo.
Weka niweke NIV. NIV anasemaje? Angalia hapa. NIV anasemaje? We fasted and prayed. We fasted and prayed. Hapa anasema we fasted and petitioned. Ndio hicho kile kuelezea. Maombi ni mwelezeo wa mambo unayoyapitia. Kwa hiyo moja kati ya sababu kubwa ya kwanza kwa nini tunafunga, tunafunga ili kuhakikisha ya kwamba tunaongeza nguvu ya maombi ambayo tunayaomba. Ni kweli tunaomba kila siku. Na wakati mwingine unajua tunapozungumza habari ya maombi, maombi ni mazungumzo baina yako na Mungu. Kwa hiyo kuna nafasi lazima useme na kuna nafasi lazima Mungu azungumze. Na Mungu akizungumza kuna nafasi ambayo inakutaka wewe usikie. Kwa hiyo wakati mwingine tumekuwa wepesi tu wa kuzungumza na inakuwa ngumu kwetu kusikia. Kwa hiyo ninapofunga, ninapojinyenyekeza, inaongeza usikivu wangu. Yaani ni kama vile, ngoja nitumie mfano rahisi mtanielewa. Wale wenye redio zile za kusikilizia, redio yako ikiwa isikiliza, nakwambia fungua antena, nyosha antena, unainyosha. Ile antena ukiinyosha hivi tu, au kama una zile TV zile ambazo zinatumia kile cha hivi, si ndio? Unaigeuza, unakielekeza mahali ambapo kinashika vizuri. Sasa mfungo ndio hivyo, tumeinua vile vinani viwili vile vya hivi, tukivielekeza namna hii, yani vinanasa vizuri zaidi. Kwa hiyo kufunga kunasababisha ninapokuja kwenye eneo langu la maombi, usikivu wangu na umakini wangu uweze kuongezeka ili niweze kumsikia Mungu anachokizungumza. Na kuhakikishia, nimekuwa mtu wa kufunga kwa maisha yangu yote haya tangu nimeokoka zaidi ya miaka 30. Na nataka nikwambie, usikivu wangu huwa unaongezeka sana ninapokuwa katika kipindi cha mfungo. You become so sensitive to the frequencies of God. Unakuwa makini sana kwa mawimbi ya sauti inayotoka katika Mungu. Unakuwa makini sana for the details that heaven provide for you. Yani kwa detail na kwa kina cha kile ambacho mbingu inatoa kwa ajili yako. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa nini tunafunga, tunafunga ili kuongeza umakini wetu katika maombi ambayo tunayafanya. Ndio maana nasema we fasted and petitioned our God about this, and he answered our prayer. Answered our prayer. Sasa wakati sisi tunaokoka kipindi kile, moja kati ya vitu sababu tulikuwa tunaitumia kwa nini tunafunga, na ndio maana tulikuwa tunafunga sana, tulikuwa tunafunga ili kumlazimisha Mungu. Sasa huu ni moja kati ya ujinga mkubwa sana tulikuwa tunaufanya. Kufunga hakumsaidii Mungu au hakumlazimishi Mungu kufanya. Kufunga kuna kusaidia wewe ili uongeze umakini wako katika Mungu. Huwezi ukamlazimisha Mungu kufanya jambo lolote, ila unaweza ukasikia mawimbi ya Mungu yakakusaidia wewe kuelekea katika kile Mungu anachokisema katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kwanza tunafunga ili kuongeza umakini wetu. Sababu ya pili, kitabu cha Waamuzi sura ya 20 mstari wa 26. Waamuzi 20:26. Soma pale. Amuzi, Judges 20:26. Anasema hivi. Waamuzi 20:26 anasema hivi. Then all the Israelites who the whole army went up to Bethel, and there they sat weeping before the Lord. They fasted that day until evening and presented burning offering and a fellowship offering to the Lord. Ukisoma katika Kiswahili anazungumza kwamba walifunga. Walipofunga hapa, kitendo chao cha kufunga hapa hakikuwa kinamsaidia Mungu kama nilivyozungumza pale, lakini kililainisha mioyo yao. Kilainisha mioyo yao. Kwa hiyo tunapofunga, kufunga huwa kunasaidia kusoften our hearts, kulainisha mioyo. Naomba nitumie hiyo, si ndio? Kunasaidia kulainisha mioyo yetu. Mioyo yetu. Kuongeza mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo unapomwona mtu anafunga, tunafunga ili kulainisha mioyo. Tunafunga ili kumtafuta Bwana. Kwa nini lazima moyo ulainike? Ni kwa sababu moyo unapolainika, Inakufanya umpate Mungu kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo sababu ya pili kwa nini tunafunga, tunafunga to seek the Lord. Tunafunga ili kumtafuta Bwana. Na tunapomtafuta Bwana, huwezi ukazungumza na Bwana wakati moyo ni mgumu. Kwa hiyo kufunga huwa kuna ulainisha ule moyo wako na inakuia rahisi kwako kumsikia Mungu kile ambacho Mungu anakisema. Kwa maneno mengine, ukisoma hapa chini utagundua mfungo ulisaidia kuondoa baadhi ya vikwazo ambavyo vilikuwa vinamsababisha Mungu kuwafikia. Kitabu cha Isaya anasema hivi, nafikiri Isaya sura ya 59 kama sikosei, mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59. Nifungulie kwa Kiswahili tu kwa sababu nazungumza na Waswahili hapa leo. Haleluya. 59 mstari wa kwanza na wa pili. Anasemaje? Anasema mkono wa Bwana sio mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Alafu angalia mstari wa pili anachozungumza. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Sasa neno kufarakanisha hapo anazungumzia kutugombanisha sisi na Mungu. Kwa hiyo dhambi, vikwazo vinapokuwa katika mioyo yetu vinatugombanisha sisi na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake. Kwa hiyo sio Mungu anayeficha uso, ila dhambi ndio inamfanya inaficha uso wa Mungu. Zimeuficha uso wake msiuone hata ataki kusikia. Kwa hiyo dhambi ikiwepo, kikwazo kikiwepo, moyo ukiwa mgumu, Mungu hawezi kusikia. Mungu hawezi akajibu katika mtu ambaye moyo wake ni mgumu. Kwa hiyo Mungu anataka moyo soft. Unapomtafuta Bwana, ni lazima umtafute Bwana ukiwa na moyo ambao ni laini, na kufunga kuna kusaidia kuupata moyo laini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sababu ya tatu. Tunafunga ili kuondoa uchungu ulioko ndani ya mioyo yetu. Ngoja niseme na wale ambao wamefiwa na watu wa karibu, wale ambao wamepoteza vitu vya maana katika maisha yao. Umejaribu kufanya na kufanya kuondoa uchungu ambao una experience, unaupitia katika moyo wako na imekuwa ngumu sana kuuondoa. Unachoweza kufanya, ingia katika mfungo. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 31 mstari wa 13. Samueli wa kwanza sura ya 31 mstari wa 13. Angalia pale. Anasema kisha wakaitwaa mifupa yao na kuizika chini ya mkwaju huko Yabes, nao wakafunga siku 7. Wakafunga, wamefiwa na mtu, uchungu ni mkubwa ndani yao. Kwa hiyo wakaitwaa mifupa wakaizika, na walipoizika wakafunga. Wanafunga kwa sababu gani? Angalia Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 12 anasema wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Yonathani mwanawe na kwa ajili ya watu wa Bwana, kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga. Kwa hiyo walifunga ili kuhakikisha kwamba uchungu unaondoka ndani yao. Umefukuzwa kazi, umepoteza kitu cha thamani, umefiwa na mtu wako wa karibu, na ile hali ya uchungu ndani yako inaendelea kushika moyo wako na haikuachii. Moja kati ya vitu unaweza ukafanya, chukua vipindi vya kufunga katika maisha yako. Na unapofanya namna hii, kufunga kutahakikisha kwamba kuna uondoa uchungu ulioko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sababu ya nne, kwa nini unafunga? Sababu ya nne, kwa nini tufunge? Kwa nini tunafunga? Tunafunga ili kutafuta deliverance, kutafuta kufunguliwa, deliverance au usaidizi wa kimungu. Tunafunga ili kutafuta deliverance. Tunafunga ili kutafuta usaidizi wa kimungu dhidi ya maadui au nyakati ambazo zimevamia muda wetu au vipindi vyetu au maisha yetu. Angalia kitabu cha Esther, kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Esther Sura ya 4 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Esther na taifa zima la Israel wameambiwa ya kwamba watauawa, wanataka kuteketezwa. Adui amesimama juu yao, anataka kuangamiza. Nani? Mordekai akawaambia wana wa Israeli, tufunge. Akamwendea na Esther akamwambia tufunge ili Esther aingie mbele ya mfalme wapate usaidizi. Angalia Esther sura ya 4 mstari wa 15 anasema basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. Wamjibu nini? Angalia mstari wa 16, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Kwa hiyo unaona wanafunga siku 3 kavu, hawali hawanywi. Geukeje nakwambia hutakufa kwa kufunga siku 3 kavu bila kula wala kunywa. Unajua mchungaji, imegundulika kiafya ni hatari. Kwani hao hawakuwa wanajua kiafya ni hatari? Wewe hujabanwa, ndio maana unaingiza kiafya ni hatari. Kibanwa utafunga tu bila kupenda. Kwa hiyo wakafunga usiku na mchana, hawali. Nami anasema hawa muda wa siku 3 usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu Esther huyo malikia, na sisi tukafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nikiangamia nami nikiangamia na niangamia. Angalia mstari wa 17. Basi Mordekai akaenda zake akafanya kama vile Esther alivyoagiza. Wanatafuta nini? Usaidizi. Wanatafuta nini? Wokovu. Unataka kuokolewa na adui, unataka kuokolewa na shida iliyo unayoipitia, unamtaka Mungu aingilie kati hali unayoipitia. Chukua vipindi vya kufunga. Biblia inasema hivi, nafikiri katika Zaburi kama sikosei, anasema njia na njia za kutoka mautini zina nani? Zina Bwana. Kwa hiyo Mungu pekee ndiye ana uwezo wa kutoa katika kila mauti iliyoelekezwa katika maisha yako. Kwa hiyo unafunga ili Mungu aweze kukuokoa mbali na maadui walio yaelekea maisha yako. Bwana asifiwe sana. Anasema pia katika Zaburi, na yeye analituma neno lake na kututoa katika kila uangamivu tunaopitia. Kwa hiyo neno la Mungu huwa linaachiliwa wakati mwingine ukiwa katika kufunga. Sasa kama kanisa la MTBC tumetangaza siku 40 za kufunga, si kwa sababu tunafanya kama ratiba ya kikanisa, hapana. Lakini nitakuonyesha hapo mbele ni sahihi kabisa kuifanya kama ratiba ya kanisa. Ila tunautafuta uso wa Bwana. Tunataka Mungu aingilie kati katika maisha yetu. Sikiliza, Pastor Dickson anaweza akakuombea, Pastor Dennis anaweza akakuombea, Pastor Elizabeth anaweza akakuombea, Pastor Sesi anaweza akakuombea, lakini kuna maana sana ukisimama wewe mwenyewe ukajiombea. Jisemee. Dada, kuna kaka anakupenda. Kila siku huyo kaka anatumaga watu tu, nenda mkamwambie dada Jeni nampenda, nataka kumuoa. Kuna vitu sio vya kutuma watu. Bwana asifiwe sana. Unapotaka kuua joka, unapotaka kuliua jitu kubwa, nenda mwenyewe, usitume watu. Unapotaka kufanya maamuzi magumu kwenye maisha yako, nenda mwenyewe, usitume watu. Sasa unataka kufanya maamuzi magumu ya kuolewa, alafu unamtuma Pastor Dickson akuombee. Ha, we vipi? Nenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sababu ya nne kwa nini tunafunga, tunafunga ili kutafuta usaidizi wa kimungu kutoka katika shambulizi la kiadui linaloletwa katika maisha yetu. Sababu ya tano, kwa nini tunafunga? Tunafunga ili kama njia ya kuomba toba. Njia ya kuomba toba. Mfungo ni namna ya kuonyesha ninatubu. Repentance. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 6. Fasting inaonyesha, kufunga kunaonyesha jinsi ambavyo uko serious na unavyoichukia dhambi inayokutesa. Wakakusanyika wapi? Huko Mispa.
Wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israel huko Mispa. Yaani wanajua wametenda dhambi, na namna pekee ya kuonyesha how sorry we are for the sin that we have done, ninaonyesha msamaha kiasi gani, ninatafuta msamaha kiasi gani, ninaonyesha nimekukosea Mungu kiasi gani, ninaamua kufunga. Kwa hiyo kufunga ni namna ya toba. Bwana asifiwe. Mtu akija kwako amefunga siku 3 kwa sababu anataka kuja kukuomba msamaha, na akaja mtu mwingine ambaye tu amekurupuka kutoka huko barabarani, anasema mshikaji, nimekuja ninaomba unisamehe. Wewe utamchukulia kwa uzito yupi? Yule aliyefunga siku 3. Bwana asifiwe. Anakuja kwako kabisa, anasema ndugu, nimekuja hapa nilipo nina siku 3 sijala, nilikuwa nautafuta tu uso wa Bwana ili nikija nizungumze na wewe unikubali na unisamehe. Tofauti. Tofauti. Kwa hiyo kufunga ni namna mojawapo ya kuonyesha toba, na hii ilitumika sana kwa taifa la Israeli. Kila wakati Mungu alipokuwa anawaambia mmekosea, walilalua mavazi yao, walijipaka majivu na wakaingia katika mfungo. Kwa hiyo tumia wakati huu, una dhambi inakutesa, kuna jambo umekuwa uking'ang'ana nalo, kuna kitu umekuwa ukitamani kuacha na kimeshindikana. Kila ukijaribu unadondoka, kiasi kwamba kimechafua jina lako, kiasi kwamba kinakufanya unanuka, kiasi kwamba kila ukipita unanyoshewa vidole. Tumia muda huu kulileta mbele za Bwana, mwambie Mungu, nimechoka, nimechoka na hii hali, nimechoka hili jina ninaloitwa, nataka nitoke hapa nilipo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Lakini sababu ya sita kwa nini unafunga, nimesema tunafunga kama njia ya kuonyesha unyenyekevu tulionao kwa Mungu. Kile kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 20, nafikiri tulisoma pale. Ezra 8:20 anasemaje? Ezra sura ya 8 anasemaje pale? 20 Kiswahili tafadhali, 21. 8:20, angalia 8:21. 8:21 Kiswahili. Tumia Biblia ya Kiswahili. Anasema, na pale kwenye mto Ahava nikaagiza kufunga ili kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka. Kwa hiyo kufunga walikutumia kama namna ya kujinyenyekesha. Wanatafuta nini? Direction, njia iliyonyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mchungaji, ninaona nina tatizo la kiburi. Ninaona nina shida ndani yangu ya majivuno. Ninajiona yani kila wakati mimi siwezi kushuka. Mimi ni mtu mgumu tu. Yaani nikisemeshwa sitaki kutoka pale nilipo, mimi ni kama radi. Namna pekee ya kuua hasira, kiburi, uchungu ulioko ndani yako, ingia kwenye fasting. Mwambie Mungu, hii hali hapana. Sio sawa. Unanyenyekea. Umepata tumafanikio kidogo tu, alafu unaona mabawa yanaanza kuinuka hivi. Mwambie Mungu, Ingia kwenye maombi ya kufunga. Mwambie Mungu, ua hii hali. Ua. Ua. Bwana Yesu asifiwe. Saba. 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 Tunafunga ili kuomba ya kwamba kazi ya Mungu itendeke katika nyakati zetu. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, namna hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Kanisa la Bwana, mnisikilize. Kuna vitu hamtawahi kuviona katika maisha yenu. Kuna vitu kanisa halitawahi kufanya mpaka litakapoanza kuwa serious katika kufunga. Kuna kazi fulani ya Mungu haitawahi kwenda mpaka utakapoanza kufunga. Mchungaji, omba, funga kwa ajili ya washirika ulionao. Funga kwa ajili ya mji unaouombea, unaoendea.
Ombea kazi. Wakati mwingine maneno ya kawaida hayatoshi. Funga. Tafuta muda wa kulala madhabahuni. Omba, funga, tafuta uso wa Bwana. Tunafunga kwa ajili ya kazi ya Bwana itendeke. Kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema maneno haya. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 3 na 4 anasema, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Nehemia anaambiwa kwa habari ya kazi ya Bwana iliyoharibika. Anafanyaje? Angalia mstari wa 4. Hata ikawa niliposikia maneno hayo ya kwamba kazi ya Mungu inaharibika, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Anaambiwa kazi haiendi, anaona hakuna mpenyo, kazi haitendeki, sadaka zimeshuka, watu hawaokoki, kanisa halifanyi kinachotakiwa kufanyika, huduma hazitokei. Tumeomba kwa ajili ya mgonjwa huyu na mapepo hayamwachii. Tumejaribu kushuhudia mtaa huu na watu hawaokoki. Nikalia, nikaomboleza, nikafunga. Nikafunga. Unaomba kwa kufunga ili kuhakikisha kwamba kazi ya Bwana inaendelea mbele. Wachungaji nisikilizeni na watumishi wa Mungu mlioko hapa. The easiest way to do the work of God is by fasting and prayer. Namna rahisi ya kufanya kazi ya Mungu ni kwa kufunga na kuomba. Unakutana na chochote usichokielewa. Don't seek the counsel of man. Seek the counsel of God. Unakutana na jambo lolote usiolielewa, usitafute mashauri ya wanadamu, tafuta mashauri ya Mungu. The shortest distance between the answers to your problem, between your problem and the answers to that problem is the distance between your knees and the floor. Umbali mfupi kabisa kati ya tatizo ulilonalo na jibu lake ambao unaweza ukatembea kutafuta suluhisho ni umbali uliopo kati ya goti lako na ardhi. Jifunze kupiga magoti na kuomba. Omba, omba, funga. Mchungaji, usiwe mzembe wa kufunga. Funga. Mtumishi, usiwe mzembe wa kufunga. Funga. Mshirika, usiwe mzembe wa kufunga. Funga. Huelewi jambo, funga. Tafuta uso wa Bwana. Yeremia 23 mstari wa 23 anasema maneno haya. 23 23. Yeremia anasema maneno haya. Angalia. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Mungu tunayemtafuta ni Mungu aliye karibu, sio Mungu aliye mbali. Angalia 24 anasemaje? 24 anasema hivi: Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone, asema Bwana? Je, mbingu na nchi hazikujawa nami, asema Bwana wa majeshi? Kwa hiyo unapotumia muda wa kufunga unajisogeza kabisa, unaisogeza mbingu kabisa karibu na kile ambacho unatamani Mungu aingilie kati. 25 anasemaje? 25. Nimesikia walivyosema manabii waliotabiri uongo kwa jina langu, wakisema nimetoa au nimeota ndoto, nimeota ndoto. 26 anasema maneno haya. 26 anasema, je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe. 27 anasemaje? 27 anasemaje? Wanaodhani ya kuwa watasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanaomhadithia kila mtu jirani yake kama vile baba zao walivyolisahau jina langu.
Kwa ajili ya bahari. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba tumefika mahali watu tunawaamini sana watumishi wa Mungu kuliko kuwa na muda wa sisi wenyewe kutafuta uso wa Mungu. Sisi msije ofisini kwa pastor. Bwana asifiwe. Wachungaji mara nyingi sana tutakwambia hivi, ninakuombea. Lakini kimsingi ni kwamba ninakuombea nilipokuona. Bwana asifiwe. Asubuhi nikiamka nitasema, Baba ninakushukuru. Asante kwa kuwa umenipa nafasi ya kuchunga kanisa la MTBC. Asante kwa watoto uliowaleta chini yangu. Asante Baba kwa wale wote ambao umewapanda kuwa watoto katika nyumba hii. Baba ninaomba chochote wanachokuamini kwacho katika maisha yao, Bwana ukawape. Fungua milango mbele yao katika jina la Yesu Kristo. Fanya njia katika jina la Yesu Kristo. Alafu unaweza ukakumbuka majina machache, Dennis ukamkumbuka Nice, lakini mara chache sana nitawakumbuka kanisa zima. Kwa hiyo nitawaambia ninawaombea, lakini kwa uhalisia nimewaombea maombi ya jumla. Hivi nyinyi watu mnanielewa? Kuwa mtu wa kufunga na kuomba. Jihudhurishe wakati watu wanakuja kwa, wakati wewe nimekuja hapa sana, wakati nimekuja hapa ninaomba, tunaomba hapa, nikimuona mtu amekaa pale, dada fulani amekaa pale, ndio nasema, Mungu asante kwa yule dada alishawahi kunishirikisha tatizo lake. Mungu ninakusihi tunapokaa katika maombi haya kutana na shida lake. Sijakuona mbele ya macho yangu, wakati mwingine ni ngumu kukumbuka kuomba. Nitakuombea maombi ya jumla. Kwa hiyo vizuri sana, njoo kwa mchungaji, mueleze shida zako, lakini hakikisha ametangaza maombi ya kufunga, njoo uwepo. Akikuona sema, nimemuona Katongo pale, nimemuona Elnaso, nimemuona Frida, nimemuona Ana pale, nimemuona Dani. Mungu asante kwa ajili ya kile kitu anakikumbuka, anaweza akakitaja mbele za Bwana. Sisi sio kompyuta ya kukumbuka kila kitu. Bwana asifiwe sana. Wakati ninaanza huduma nilikuwa nafunga na kila mtu aliyeingia ofisini mwangu akiniletea shida ya kuomba. Sasa hivi nitawadanganya kwamba nitafunga kwa kila mtu, ila nitafunga maombi ya jumla. Dennis amekuja kunishirikisha leo, nimefunga, nafunga kwa ajili ya Dennis. Kesho Naisa anatokea, anafunga kwa ajili ya Dennis. Kesho kutwa Pastor Sisa anatokea, anafunga kwa ajili yake. Siku inayofuata nafunga kwa Pastor Elisa. Jamani, nitakula. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninafunga kweli kuombea huduma, lakini wakati mwingi nitawaombea kwa jumla. Na ndio hapa panakuja umuhimu wa ninyi wenyewe kuwa na muda wa kumtafuta Bwana na kuomba. Mimi kazi yangu ni kusoften the heaven. Sijui kama mnanielewa. Kazi yangu ni kulainisha anga. Kazi yangu mimi ni kukaa pale angani ili wewe upite. Ndio hapo mchungaji anaachilia mwamvuli. Kazi yangu ni kusema hawa walioko chini ya mwamvuli huu huwezi ukawagusa. Ndio kazi yangu. Kwa hiyo ninyi mna access sasa wakati huo. Unaweza ukapanda na kushuka mwenyewe. Usiwe mzembe. Ndio kija kumwambia usiwe mzembe. Oh, nimekaa katika kanisa hili, pastor anasema chini ya madhabahu hii hakuna kung'ang'ana. Mbona ninang'ang'ana? Wewe umefanya nini cha kwako kwa sehemu yako ya kiroho? Mimi ya kwangu nimemaliza. Nikikwambia Mungu analipia watu school fees, uelewe analipia watu school fees. Simsikie yule kijana hapa amekaa. Amekuja karo yote hiyo imelipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Dada mmoja hapa akaenda akafanyiwa operation kwenye tumbo lake, milija imeziba, toa maji, kila kitu, akamwambia hutazaa. Hata ukipandikiziwa mtoto hautazaa. Wamebandikiwa mkono tu. Mama mchungaji kabandika mkono, ana ujauzito. Sisi kazi yetu ni hiyo, to soften the heaven. Mtu anakuja kanisani kwa ofisini kwangu, Victor, pastor anataka mapacha, unabandika, ndio shauku yake. Unabandika mikono, shauku yake ni mapacha. Mungu umemsikia mwenyewe. Mapacha ndoa. Hata hivyo atakayebeba ni mke wake. Mapacha. Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya. Atakayelea ni yeye mapacha. Mimi sije kumsaidia kulea mapacha. Mimi nime soften the heaven. Bwana asifiwe. Nime soften the heaven. Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh, Mungu, unajua dada fulani anasema, unajua mchungaji, nimekuwa na mahusiano yanavunjika na yanavunjika. Napachumbiwa na huyu yanavunjika. Mchungaji, mimi nashindwa kuolewa, sasa nataka kuolewa. Mimi naenda juu ya mbele pale na soften the heaven. Mungu, yule mwanamume kokote aliko kule, Baba, katika jina la Yesu Kristo ninamhamisha kutoka hata mkoa mwingine, ninamleta hapa kanisani. Huyu dada anataka kuolewa, Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kokote aliko, hata kama alikuwa hajaokoka aokolewe sasa. Aje akae chini ya madhabahu hii aanze kufundishwa na kazi yako wewe ni kufunguka macho. Kazi yako wewe ni kusema ndio akija mwanamume. Oh, haleluya. Ndio kazi yako. Sasa mimi siwezi kukusemea ndio, mimi siwezi kuja na kuanza kukuambia ni yule. Ila ukimpata ukaja kuniambia mchungaji, nimempata kaka John. Hey, John umempata huku ndani yangu na mimi nasikiliza. Je, Urim na Thummim vinasemaje? Yaani red light na left na green light. Taa nyekundu na ya kijani zinasemaje? Nyekundu ikiwaka nakwambia umeomba vizuri. Ukiona unaniletea mchumba wako na kuuliza umeomba vizuri, jua huku ndani kuna taa nyekundu imewaka. Kwa hiyo mimi nakwambia umeomba vizuri, rudi magotini kaombe vizuri. Bwana asifiwe sana. Ikiwaka ya kijani nakwambia unajisikiaje wewe? Una amani? Akasema ndio. Na mimi nakwambia na mimi nina amani, songa mbele. Bwana asifiwe sana. Sasa usinisubiri mimi nikae hapo ndio nikamwambia sasa unasikia kaka Juma anataka akuoe. Wewe ndio piga magoti, jivike uso wa gumegume, nenda kwa dada huyo uliyemuona. Jivike uso wa gumegume, mwambie mimi moyo unadondoka, nataka nikuoe. Oh, haleluya, kazi ni yako. Kazi yangu mimi ni kusoften the heaven. Mungu, huyu dada hata kama kulikuwa kuna mwanamume linampumbaza moyo, linataka kumlagai ili aone dengu za leo na ashindwe kumuona, ashindwe kuona haki ya uzaliwa wa kwanza, ashindwe kama ilikuwa inamdanganya amuone Ishmael wa leo, ashindwe kumuona Isaka. Baba, ninasimama kuondoa hiyo nguvu iliyoko juu yake ili ukienda ukisema ukubaliwe. Sasa wewe unawaona watu tu unajisemesha kimoromoyo, yule nimempenda nitamuoa ni mke wangu. Alafu uje utaona tu watu wanakuja wanachukua. Watu wanakuja tu wanachukua. Unasema hao watu wa kanisa hili hawana upendo, wanachukuliana wachumba wenyewe. Wewe ulienda. Ufalme wa Mungu unatekwa na wale walio na nguvu. Alafu Biblia inasema hivyo, ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Kwa hiyo kama unazimia ni wewe, una nguvu. Ongeza nguvu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Namaliza. Sababu ya 8, tunahitaji maombi kwenye huduma. Huduma yoyote, any ministry. Sasa hii utasoma mwenyewe nyumbani, Isaya sura ya 58 mstari wa 3 mpaka wa 7. Isaya 58 mstari wa 3 mpaka wa 7 inazungumza kwamba huduma yoyote ambayo Mungu anakupatia inahitaji iombewe, inahitaji maombi. Na sio maombi tu, inahitaji maombi ya kufunga. Pastors, nisikilizeni, the breakthrough in your ministry will demand you to fast. Upenyo katika huduma yako utakutaka ufunge. Kwa wachungaji, watumishi wa Bwana, kufunga sio ombi, ni lazima. Bwana asifiwe. Namba 9. 9. 9. Namna mojawapo itakayokusaidia kushinda majaribu yanayokuja ndani yako, funga. Vijana mko hapa kila siku ukiamka tu moyo unakusukuma kufanya dhambi fulani na kufanya tu dhambi fulani ili usianguke katika majaribu. Moja kati ya vitu vitakusaidia, funga. Mama mko hapa, funga. Unaanza kujisikia unaanza kuvutika nje ya mke wako, funga. Unaanza kujisikia unavutika nje ya mume wako, funga. Funga kuwa hiyo hali. Na ngoja niseme na wale ambao wanafunga na wanatafuta prayer partners, usitafute prayer partner ambaye sio mke wako au mume wako. Mmenielewa? Oh, unajua tunaenda mlimani, mimi hapa sasa nilipo hapa namchukua Nice. Tunaenda naye mlimani kufunga. Nimemwacha Elizabeth mlimani. Wiki ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Kwa kawaida tu kile kitendo chetu cha kumfanya kuwa prayer partner wangu, moyo wangu na wake vinaanza kuambatana. Kuna kiwango cha kina cha intimacy tunaanza kuwa nacho. Kwa hiyo don't try this.
Msijaribu kwanza kufanya maombi watu wa jinsia mbili tofauti ambao hamna mpango wa kuoana. Msije mkaniambia kwamba shetani alijiinua, hajajiinua, ila nyewe wenyewe ndio mlijiinua. Oh, unajua mchungaji, mimi na dada fulani tumekutana, tumeamua tu tunaomba kuomba kwamba Mungu yeye amletee mme na mimi Mungu aniletee mke. Sikiliza, wewe ndiye mme mwenyewe na yeye ndiye mke wako. Yaani mpaka mmefikia hiyo hatua. Wewe ndiye mme na yeye ndiye mke. Don't waste your time. Wewe ndio mme na yeye ndiye mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu Kristo, ukisoma Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11, alipokuwa kwenye mfungo wa siku 40 aliweza kushinda majaribu yote kwa sababu alikuwa katika mfungo. Shetani alipokuja na kumjaribu alishinda sababu alikuwa kwenye mfungo. Kuna vitu vinawaangusha kwa sababu ni wazembe kwa kufunga. Na mwisho kwa leo. Kufunga ni namna ya ibada, worship. Kufunga ni namna ya ibada, worship. Luka sura ya 2 mstari wa 37. Luka sura ya 2 mstari wa 37. Namna mojawapo ya kuonyesha kwamba tunamwabudu Mungu na tunamfanyia Mungu ibada ni kupitia kufunga kwetu. Angalia, anasema hivi. Anasema naye yule mama alikuwa mjane Ana binti Fanueli wa miaka mingapi jamani? 80 na mingapi? Na minne. Alikuwa haondoki katika hekalu ila anaabudu. Umeona nayo imetumika pale? Anaabudu usiku na mchana kwa kufunga na kufanyaje? Nye watu umeona anafanyaje? Anaabudu usiku na nini? Kwa kufanyaje? Wanasema naenda kwa kanisani kuabudu, tumeimba nyimbo. Hata kufunga na kuomba ni kuabudu, ni ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wapendwa, siku hizi wakitaka kupungua uzito wanasema ngoja tutasubiri siku 40 za mchungaji Dickson, tutafunga siku 40 ili tupungue uzito. Vizuri kabisa. Kufunga kunaweza kupunguza uzito. Haleluya. Lakini ni zaidi sana, muelewe kufunga ni ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mmenielewa katika siku ya leo? Haleluya. Wangapi mnafunga pamoja nasi katika hii siku 40? Wangapi ulikuwa hujaanza kufunga lakini leo umefanya maamuzi ya kwenda kufunga? Ulikuwa hujafunga na asante. Yule kule dada amenyosha mkono. Mungu akubariki sana. Alikuwa hajaanza kufunga lakini aliponisikia leo anaanza kufunga. Mwingine, asante, yule pale mama. Yule pale. Kama ulikuwa hujaanza kufunga, kufunga kuna kusaidia wewe, sio sisi. Amina. Bwana asifiwe. Una kitu unang'ang'ana nacho, anza kufunga. Jamani, hizi siku 40 tunazofunga katika kanisa la MTBC hatutimizi kalenda. Kama ni kalenda tu tunatimiza, tunafanya mambo ya kiroho. Kuna mengine mwaka huu yameshindikana kufanyika, yanahitaji sasa kufunga na kuomba. Mmenielewa nyinyi watu eh? Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya muda mzuri sana ambao tumekuwa nao katika neno lako. Lord, I have spoken your word. Nimezungumza neno lako, nimezungumza kwa usahihi wote kwa kadri ulivyoweka ndani ya moyo wangu. Najua kuna ambao wananisikiliza kwa njia ya redio na wengine wananisikiliza wakiwa hapa kanisani. Baba, tumehimizana ya kwamba moja ya vitu vitakavyoonyesha ukiroho wetu ni kupitia kufunga na kuomba kwetu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo kwa kila ambaye amechukua muda wa kufunga hizi siku 40 ambazo tumeziweka, Baba, ninaomba ukamsaidie katika jina la Yesu Kristo, asiishie katikati. Najua kuna wale ambao wakiishia katikati wanakata tamaa. Baba, hao waambie tena wanaweza wakafunga tena na tena na tena, kwa sababu kufunga ni mazoezi yanayohitajika mara kwa mara katika jina la Yesu Kristo. Wasaidie watoto wako wanapofanya uamuzi huu wa kuanza kufunga, wawezeshe katika jina la Yesu Kristo. Uwabariki katika jina la Yesu Kristo na uzidi kuendelea kuwasemesha kwa namna ya tofauti sana katika jina la Yesu Kristo. Uwafunike kwa damu ya Yesu Kristo watakapokuwa wakifunga hizi siku 40 katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu hapa. Ananiambia kuna watu ambao kila mkianza kufunga unasikia maumivu ya kichwa, unajisikia kuchoka, unajisikia kutoendelea sana, tumbo linauma na kila kitu. Sasa nikusaidie. Unapata maumivu ya kichwa, kuchoka au maumivu ya joint kwa sababu mwili wako unakuwa tayari umepata baadhi ya addiction.
Moja kati ya addiction, moja kati ya uraibu ambao tunaupata ni mazoea ambayo tunayapata, ni mazoea ya kunywa kahawa na kunywa chai. Mwili unazoelea. Kwa hiyo unapokosa kahawa na chai, kwa kawaida siku za mwanzo unapoanza kufunga utasikia kichwa kinakuuma, viungo vinauma, na wakati mwingine inakuwa hivyo. Lakini mwili kwa kuwa umezoelea sukari ya kutosha, unapata chai asubuhi, chakula cha mchana na chakula cha jioni. Wakati mwingine unapoanza kufunga utasikia mwili ni legevu, mwili ni dhaifu kwa sababu umekosa sukari kwenye mzunguko wako wa damu. Lakini kwa kadri unavyoendelea mwili utaanza kuhifadhi sukari, mwili utaanza kuzalisha sukari yake mwenyewe, na utajikuta kwamba unaweza ukaendelea kufunga. Kwa hiyo usiache kufunga, hata kama ulijaribu ukaishia siku ya kwanza, au wakati mwingine umejaribu ukajikuta imefika saa 10 umekula, kesho funga tena, kesho kutwa funga tena, siku inayofuatia funga tena. Unafunga na kufunga na kufunga. Huu ni ujuzi na uzoefu ambao unauhitaji kuujenga over time, kwa siku nyingi zinazokuja. Mungu akusaidie sana, usiache kufunga eti kwa sababu ulishindwa jana au kwa sababu kichwa kinauma. Na wale ambao ni wajawazito, wale ambao ni wamama ambao ni wagonjwa au watu wengine ni wagonjwa na vitu vya jinsi hiyo, ninyi mnaweza mkafanya kitu kinaitwa partial fasting. Partial fasting. Partial fasting ni mfungo ambao unafunga kwa kuacha kula chakula kigumu, lakini unakula vile vimiminika kama juice na vitu vya jinsi hiyo. Unaweza ukafunga mfungo wa jinsi hiyo. Lakini partial fasting sasa hivi imeenda mbali zaidi, ambayo nisingetamani sana uifanye tu kipindi hiki cha mfungo huu wa siku 40. Kufunga vitu ambavyo vimekuwa mazoea kwako. Kwa mfano, umekuwa na uraibu, mazoea ya kuangalia tamthilia mpaka saa 8 usiku. Unaweza ukaamua kipindi hiki cha mfungo ukaongeza na hilo pia, kwamba kuanzia kipindi hiki cha siku 40 sitaangalia pia hizo tamthilia. Unafunga. Najua utajaribu siku 5, 10, alafu utashawishika, utaangalia tena. Usiache, rudi tena, funga. Mpaka utakapoendelea kufanya kwa namna hii, utajikuta umetoka katika shida hiyo katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Kamata sadaka yako tuweze kumtolea Bwana.